Abdul-Baha anatuambia kwamba furaha hutupa mabawa, kwamba tukiwa wenye furaha tunakuwa wenye nguvu zaidi, na kwamba tukiwa wenye furaha tunakuwa wepesi zaidi kuelewa. Furaha ni sifa ya moyo wa binadamu. Kwa mioyo iliyojaa furaha tunaona baraka za Mungu kila mahali kutuzunguka, baraka za wazazi wenye upendo, baraka za urafiki na yaliyopo juu ya yote, baraka za kumjua yeye na kumpenda yeye. Lazima tuwe wenye furaha na shangwe katika hali zote na tufanye kila tuwezalo kuwaletea furaha wengine. Abdul-Baha anataka watoto wote wang'ae mithili ya taa angavu zinazomimina mwangaza wa furaha kila mahali, ili kutusaidia kukumbuka kuwa daima tunapaswa kuwa wenye furaha. Hebu tukariri teuzi lifuatalo. Ewe mwana wa mtu, shangilia katika furaha ya moyo wako, ili uweze kustahili kukutana nami na kama kioo kuonesha uzuri wangu. Ewe mwana wa mtu, shangilia katika furaha ya moyo wako, ili uweze kustahili kukutana nami na kama kioo kuonesha uzuri wangu. Hadisi.
Leroy Ios.
Alikuwa Mbahai maarufu kabisa ambaye aliteuliwa na mlinzi kuwa mkono wa hoja ya Mungu mnamo mwaka 1951. Alikuwa akingali kijana mdogo katika mwaka 1912 Bwana alipotembelea jiji la Chicago. Unaweza kufikiria msisimko wenye furaha ya mtoto huyo wa kiroho kufika mbele ya Abdul-Baha siku moja, wakati yeye na baba yake walikuwa wakielekea kwenye hoteli alikofikia. Bwana Leroy alipata wazo. Aliamua kuwa alitaka kumchukulia Abdul-Baha maua machache kwa fedha kidogo alizokuwa nazo. Alifanikiwa kununua shada la maua mazuri meupe ya karnesheni, lakini alipoikaribia hoteli akawa ameshabadili mawazo yake. Aliamua kuwa hakutaka kutoa chochote cha kidunia kwa Bwana, hata kama ni maua mazuri. Angempa moyo wake. Hicho ndicho kitu muhimu ambacho angekitoa. Kwa hiyo baba yake Leroy aliwasilisha maua kwa Abdul-Baha bila kumwambia yalikotoka. Abdul-Baha baadaye aliwahutubia marafiki wote waliokuwa wamekusanyika hapo hotelini kwa ajili ya kukutana naye. Wakati wa hotuba yake, Leroy alikaa kimya miguuni kwake na alisikiliza maneno yake yenye busara na upendo. Baadaye Bwana alisimama na kuwapa mikono wageni wake akimpa Kila mmoja au moja ya karnesheni nyeupe kama ishara ya upendo wake.
Leroy.
Sasa alikuwa amesimama nyuma ya Bwana. Ninatamani kuwa angegeuka na kunipa hata mimi ua moja. Kijana huyo aliwaza, pengine kwa siri moyoni mwake alitaka Bwana ajue nani haswa aliyeyaleta maua hayo mazuri. Lakini mmoja mmoja karnesheni nyeupe zilikuwa zinatolewa kwa watu wengine na alionekana kuwa asingefanikiwa kupata moja.
Leroy.
Halafu ghafla Bwana aligeuka na kumtazama.
Leroy Ios.
Uso wake ulionesha upendo na macho yake yalijaa wema. Na je, alimpa karnesheni nyeupe? Hapana. Abdu'l-Baha alimpa kitu chenye thamani zaidi. Yeye alikuwa amevaa ua la waridi juu ya koti lake. Aliliondoa ua hilo na kumpa mvulana huyo. Moyo wa uliruka kwa furaha.
Leroy.
Bwana alijua haswa nani aliyemletea maua ya karnesheni nyeupe. Ewe mwana wa mtu, shangilia katika furaha ya moyo wako, ili uweze kustahili kukutana nami na kama kioo kuonesha uzuri wangu.